Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiria kwa ungwana wenu mtakuwa mmeitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Na lazima muitikie kwa sababu wenye kutoa salamu yule anaitikia anapata zaidi kuliko yule ambaye aliotoa. Thawabu sio daraja. Daraja anaipata yule aliyoanza kutoa kabla yule aliyoitikia. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo mimi nimeanza kuwatolea salamu nyinyi mlioitikia salamu nyinyi, kwa sababu kuitikia salamu ni wajibu. Kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia salamu ni wajibu. Kwa hiyo ukitekeleza wajibu wewe wapata thawabu nyingi kuliko mimi wa sunna, lakini mimi nakuzidi daraja. Kwa nini? Kwa sababu faliyatanafasil mutanafisun, mimi nitakuwa nimekuwa katika wale asabiqun, katika wale waliotangulia. Leo tunaleta darsa la ibada inayochukiwa na watu wengi. Kichwa cha habari, ibada inayochukiwa na watu wengi. Unaweza kuja swali sasa, Sungusungu anatuletea ili somo, mbona ni somo la kama anataka tutafakari? Nitalifafanua. Kuna ibada ambayo watu wengi tunaichukia. Tunamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu kila siku mara 17 kwenye fardhi na kwenye masuna tumwambia hivyo. Lakini kuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi kuifanya, tunaichukia sana. Hata wewe ambao unanisikiliza na kuniangalia, inawezekana ukawa ni mmoja wapo. Hata mimi ninayesema pia hii ibada mimi pia naichukia. Ibada yenyewe inapatikana wapi? Ibada yenyewe inapatikana hapa, wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni na msifanye israfu kwenye kula kwenu na kwenye kunywa kwenu. Sasa mbona Mwenyezi Mungu amesema tule na tunywe na tusifanye israfu? Ndiyo. Israfu watu wengi huwa wanajua ni kutengeneza chakula kingi halafu baadaye ukaenda ukakimwaga. Watu wengi wanajua hivyo. Hiyo ni moja kati ya israfu za kula. Au watu wengi wanajua ni kutayarisha aina ya chakula, aina ya chakula, una maina mengi ya vyakula, halafu hichi ukaacha, hichi kuacha, ukaacha, na usiwape watu kuvila mpaka vinaozia ndani mwako, kutupa utupi, kuwapa watu wapi, na vinaharibikia kwako. Sio hiyo. Kuna israfu ambayo israfu hiyo ndiyo ambayo unaikusudia. Ni nini? Israfu yenyewe ni nini? Ashibru, kushiba. Hivi mwangaliaji ambaye unaangalia, unajua kushiba ni israfu? Anasema sasa Sungusungu ndio tunasikia kwako. Kushiba shekhe ni israfu. Mtu anatakiwa anapokula kuna kitu kinaitwa taklilu taami, upunguze chakula, au kuna kitu kinaitwa qillatul akli, kula kidogo. Sasa kula kidogo, kupunguza mavyakula, hii ni ibada ambayo watu wengi hatuipendi, hata mimi. Chukulia mfano, umeenda kwenye harusi, watu wanakadiria kwamba mtu mmoja anakula robo kilo, na wale wapishi wanasema kilo moja aliwe na watu wanne. Fikiria umeenda kwenye harusi alafu robo kilo umeambiwa mule watu watatu, utajisikiaje? Utasema hao jamaa wametuta, wamekuja kutushindisha na njaa. Shekhe, wacha Mungu robo kilo wanaweza wakala watu watatu. Taklilu taami. Unapomwambia Mwenyezi Mungu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu kwako naabudu na naomba msaada, moja kati ya ibada ni kula kidogo, ibada ambayo watu wengi tunaichukia na mimi nikiwepo. Sasa mashehe mpaka mnapewa na kichwa cha shekhe mnakula. Ananiambia kichwa cha shekhe hicho kinawekwa kwenye sahani watu wanakula, na sio cha mbuzi tena.
Unataka ule hiki ule hiki mpaka wewe. Wako watu wanakwenda kwenye hadhara, sahani imepitwa kapewa kwanza, wenzake hawajapewa, anaomba nyingine bana, yani wanaita tele kwa tele, bado ana tele alafu ana tele nyingine. Hayo ni maasi. Na sio hivyo, mifano iko mingi tu. Watu ibada ya kula kidogo imetushinda kwa sababu tunaichukia. Hata nyumbani kwako ukianzisha wewe mtindo wa kunywa chai asubuhi na andazi moja, na mchana ukafanya katonge kama ngumi, usiku mkala ndizi moja ya kupika kila mmoja, mke atakimbia. Lakini wacha Mungu hivi ndio vilikuwa ni vitu vyao. Qillatul akli, kula kidogo, au taqlilu taami, kupunguza chakula. Ukisoma kitabu kinachoitwa Al-Juu, kuna kitabu kinaitwa Al-Juu, ni kitabu cha Ibnu Abi Dunya, anaeleza njaa. Ukisoma humo ukalinganisha na sisi wa sasa, sisi hatuna uchamungu, hata uchamungu wetu ni wakubabia babia, na ndio maana maasi yamekuwa mengi. Mtu anakwenda kwenye chipsi, chipsi zege. Hii ni ibada ambayo watu wengi hatuipendi, tumeichukia. Ukifanya harusi, kuna sehemu tulikwenda kwenye harusi, harusi ikafungwa. Baada ya harusi kufungwa, unajua kilichopitishwa chakula kilikuwa nini? Ilikuwa ni tende tano tano na kahawa kombe kimoja. Wako watu walitoka wamelani. Wacha Mungu huwa hawali sana. Na ukisoma katika kitabu kimoja Muhammadu Rasulullah al-Insanu al-Kamil, ukamsoma Mtume kwamba ni kiumbe mwanadamu aliyo kamili. Ukisoma kitabu hicho utakuta kuna siku Mtume sasa anakopisha siku tatu nzima usiku hali. Kuna siku alikuwa apisha siku mbili nzima Mtume sasa hali usiku. Wako wacha Mungu walifikia mahala ya kula mlo wake kwa siku, mlo wake kwa siku ni njegele vijiko viwili na ndizi moja. Njegele vijiko viwili na ndizi moja. Na hali ya kuwa chakula anacho, wakapata ucha Mungu. Sasa ibada inatushinda. Somo nimeleta nieleze faida za kula kidogo. Faida za kula kidogo. Fawaidu taqlilil akli, faida za kula kidogo. Wanachuoni wamefikia kuzieleza faida za kula kidogo mpaka zikafikia faida 50. Faida za mtu kula kidogo mpaka zikafikia faida 50. Mimi leo nitakuletea faida 20, lakini nitazitaja haraka haraka kwa ajili tusimaliziane bando. Nitataja haraka haraka kwa sababu tusimaliziane bando. Na watu wengi siku hizi ni wavivu. Itokea video ya nusu saa ngumu kusikiliza. Ikitokea saa moja ndio usiseme kabisa. Lakini mpira ambao hajaona hiyo gemu, anaambia nirushieni, anarushiwa saa 1:30 anaangalia. Bado haliishi na wala haoni uvivu. Sasa mimi nitataja fawaidu taqlili akli, faida za kukula kidogo. Kuna haja ya kutaja kitabu moja kati ya hizo nimetaja Al-Juu, kitabu kinachoitwa Al-Juu cha Imamu Ibn Abi Dunya. Soma kitabu hicho uone wacha Mungu walivyokuwa wakiishi. Na mtu hawezi kufikia katika daraja ya murakaba kama atakuwa hajarekebisha kula kidogo. Faida ya kwanza ni ahadu arkanil mujahadati. Ahadu arkanil mujahada. Kula kidogo ni moja kati ya nguzo zinazomwezesha mtu kupigana vita na nafsi yake na kupigana vita na maasi. Kula kidogo, ahadu arkanil mujahada, ni moja kati ya nguzo za kupigana jihadi Na nafsi yake mtu na kupigana jihadi na maasi. Ili uweze kupigana jihadi na maasi, uwe na tabia ya kula kidogo. Nimetoa mfano, asubuhi kula maandazi yako mawili ya kawaida, sio wale maamuri, andazi tu la kawaida, na chai robo tatu ya kikombe au nusu kikombe. Tutasema sungusungu atakuwa wapi? Mbona tunaambiwa kwenye afya kila siku ule mara 5 na ushibe? Ndiyo maana maradhi mengi duniani, kula sana kunaleta maradhi mengi. Mchana kipande chako cha samaki wa mkia na ugali ngumi, alafu usiku unaweza ukanywa bajia zako mbili na maziwa, hata hapo umezidisha. Watu wanasema ushi hata kutua nje. Hivi wacha Mungu walivyokuwa wanakula, ukisoma kitabu Aljui hicho utashangaa mpaka utalia. Ya kwanza ni hiyo, faida yake ya kwanza ni hiyo, ni ahadu arkanil mujahada. Ili upigane jihadi nafsi yako uweze kuishinda nafsi, ni lazima uwe unakula kidogo, na hata hivyo kufunga somo ziwe nyingi. Ya pili, sayyidul a'mali. Sayyidul a'mali, bwana wa amali zote. Unajua kula kidogo ni amali, ndio kasema ni ibada. Sayyidul a'mali, bwana wa amali zote ni kula kidogo. Bwana, mbona sayyidul amali inaweza kuwa ikawa ni swala? La, kula kidogo ndio kutakufanya uswali vizuri. Kula kidogo. Tena angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njaa kaifanya kuwa ni ibada. Njaa. Mwezi wa Ramadhani hivi tukiwa uhai watakao kuwepo, Mungu nazia tufikishe miezi minne ijayo ni mwezi wa Ramadhani. Wengine wakisikia mwezi minne ijayo wanasema la, kumbe tuko katika Jamadu sasa. Tuko katika Jamadul Ula, alafu Jamadul Akhir, alafu Rajab, Shabani, tunaingia kwa mzee wa kazi. Sayyidul A'mal. Kula kidogo ndiyo bwana wa amali zote. Ya tatu, anfa'u lilqalbi. Faida ya tatu, anfa'u lilqalbi, kula kidogo kuna manufaa zaidi kwenye moyo. Kula kidogo kuna manufaa zaidi kwenye moyo. Kwa nini? Kwa sababu moyo huwa unapata nuru kwa mtu kuwa amekula kidogo, yani kutokuwa kashiba. Viungo huwa vinawasiliana na moyo, kama ilivyo moyo ndiyo sayyidul a'dha. Faida ya nne, anna Allaha yubahi almalaikata biman qalla ta'amahu. Mwenyezi Mungu huwa anajifahari kwa malaika kwa kumtaja vizuri mtu ambaye amepunguza chakula chake. Subhanal Malikil Qudus. Inna Allaha yubahi almalaika biman qalla ta'amahu. Mwenyezi Mungu huwa anajifahari, anaona raha kumtaja mtu mbele ya malaika, mtu ambaye ana sifa ya kula kidogo. Kwa hiyo kinyume chake Mwenyezi Mungu huwa hamwangalii kabisa mtu ambaye unakula mpaka una hema. Hapana. Hiyo faida nne. Faida tano, tara qalbu Allah, moyo huwa unapata kumuona vizuri sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tara alqalbu Allah, moyo hupata kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua mtu akiwa na njaa, fikira zake katika maasi huwa zinakuwa ni chache kabisa. Unafikiria tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moyo huwa unamuona Mwenyezi Mungu, na watu ambao nyoyo zao zinamuona Mwenyezi Mungu ni wale ambao wana qillatul akli, wala wao wana taqlilu taami, ni wale ambao wanakula kidogo, wamepunguza chakula, sio unarundika tu. Hapana. Faida sita, hayatul fikrati wal hikmati. Hayatul fikrati wal hikma ni uhai wa kufikiri na uhai wa hikma. Hayatul fikrati wal hikma, uhai wa kufikiri na uhai wa hikma. Mtu ambaye anakula sana, anashiba shiba mara kwa mara, uwezo wake wa kufikiri huwa ni mdogo sana, na pia maneno yake ya hikma ya busara huwa yanakuwa ni madogo sana, ni machache sana. Lakini wale watu ambao wanakula kidogo, uwezo wao wa kufikiri huwa ni mkubwa sana, na pia maneno yao ya hikma huwa yanakuwa ni mazuri sana.
Hayatul fikrati wal hikma. Faida ya sita ya kula kidogo, kupunguza chakula, ni kupata uhai wa kufikiri na uhai wa hikma. Faida ya saba, qilatul akli siyasatul badni, siyasatul badani. Qilatul akli siyasatul badani, kula kidogo ndio siasa ya mwili. Mwili nao unahitaji siasa, mwili unahitaji siasa kama ambavyo binadamu tunahitaji siasa, pamoja kwamba siasa zetu wengi ni feki. Kufanya kazi yako unaoifanya inahitaji siasa, ndoa inahitaji siasa. Kwa hiyo wanasema qilatul akli siyasatul badani, kula kidogo ndiyo siasa ya mwili. Mwili nao una siasa yake, na siasa sahihi ya mwili ni kula kidogo. Hapa kesho tukio haya sema itakuwa ni Ijumaa, kuna maharusi mengi. Hebu tuangalie, wewe ukienda harusini utapunguza kula? Utakula matonge 10, 15, au ni yale ya kufanya namna hii mpaka yani mpaka shetani anacheka mpaka analia. Kwa hiyo siasa ya mwili ni mtu kula kidogo. Faida ya saba. Faida ya nane, qillatul akli min khazainillah. Qillatul akli min khazainillah, kula kidogo ni katika hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unasikia lillahi khazainu samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu anazo hazina zake mbinguni na ardhini. Moja kati ya hazina za Mwenyezi Mungu ni mtu kuwa anakula kidogo. Anakula kidogo, kupunguza msosi. Lakini unakwenda mahala shekhe, hasa ukikaribishwa mpaka unasababisha wenyeji wa kuhesabia mpaka msosi. Anamaliza wana chapati 5, mpaka wanahesabu, manake huli bali unafukia. Kwa hiyo qillatul akli min khazainillah, kula kidogo ni katika hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya nane. Faida ya tisa, matiyatu litalibil ilmi. Matiyatu litalibil ilmi, kula kidogo ni mnyama wa kupanda kwa mtu mwenye kutafuta elimu. Kula kidogo ni mnyama wa kupanda kwa mtu mwenye kutafuta elimu. Shekhe, ukiwa unatafuta elimu halafu we ni mtu wa misosi, na watu wengine tukieleza habari zetu sisi hatuna elimu, lakini tukiwaambia watu tulivyosoma huko, shekhe, watu walifikia kusoma wakawa wanakunywa chai nusu kikombe na nusu bajia. Nusu bajia, unajua bajia? Nusu. Subhana al-Malik al-Qudus. Na watu wakapata elimu shekhe. Sasa wewe asubuhi kwanza, wewe msomaji unataka upate kiazi kizima cha kuchemsha na chai nzima, hujaingia darasani. Ukishatoka saa 4 unataka upate uji, alafu na visate mihogo iliyochemshwa kama vipande vinne hivi. Shekhe, upati kipandwa cha elimu. Kipandwa cha elimu lazima unapunguza kula na lazima uwe na njaa. Wewe unafikiria watu walikuwa wanaandika vitabu, mtu anaandika vitabu majuzu 50. Soma Tarikhul Islam ya Ibn Dhahabi, juzu 54. Juzu ina kurasa, juzu moja na kurasa 600, 700. Unafikiria huyu mtu alikuwa na muda gani? Saidina Ali karamallahu wajihahu alikuwa anamwambia mkewe Bi Fatma, mimi sitaki kabisa kula nyama, sitaki kabisa kula nyama. Mkewe akamuuliza kwa nini? Akamwambia kwa sababu kula kipande cha nyama kukitafuna mpaka kuja kukimeza kinanipotezea tasbihi 50. Kinanipotezea muda wa kufanya tasbihi 50. Sasa sisi ambao tunabugia tu hatujui kama muda unapotea. Subhanallah. Kwa hiyo matiyatu litalibi ilmi. Faida ya tisa, kula kidogo ndiyo kipando anachopanda mtu mwenye kutafuta ilmu. Ukimwona mtu anatafuta ilmu mlafi, huyo elimu yake hata kama akipata, matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Faida ya 10, hifdhul hasanati. Hifdhul hasanati, kula kidogo kuna muhifadhia mtu mema yake. Kula kidogo kuna hifadhi mema ya mtu. Kwa sababu hata ukila kidogo unaweza ukaa muda mrefu na udhu kuliko kwamba ukishiba. So unajua tena ukishiba unataka kufusa mara kwa mara. Umekunywa sana unahitaji kwenda choo ndogo mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza kukaa na udhu muda mrefu kama unakula kidogo. Kwa hiyo hifdhul hasanati, Kula kidogo kunamhifadhia mtu mema yake. Faida ya 10. Faida ya 11, tajlibu mahabbata Allahi. Tajlibu mahabbata Allahi, kula kidogo kunasogeza karibu mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kula kidogo kunasogeza kwa mtu mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao wanakula kidogo, sio watu ambao lazima uweke papapa. Kuna watu wanasifiana, fulani bana, hizi anapiga nne hizi, fulani bana hizi anapiga nne. Huyu hapendwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye qillatul akli au taqlilu taami, kupunguza chakula. Hiyo faida 11. Faida 12, zakatul badani. Zakatul badani, kula kidogo au mtu kushinda na njaa ni zaka ya mwili. Mwili huwa unatoa zaka. Zaka ya mwili ni mtu kula kidogo au kufunga. Saumu ni katika zaka ya mwili. Sasa wewe unashiba ndugu yangu, mwili wako hautoi sadaka, mwili wako hautoi zaka. Natakiwa ule kidogo. Na mtu akizoea kula kidogo, shekhe, nyumbani kwako hata kama chakula kikichelewa, ukiona kuna karoti moja pale ukatafuna karoti, unaridhika kabisa. Naambia mke wangu endelea kupika taratibu, usio na haraka. Tayari nimeshadanganya mchango mimi. Imetoka hiyo. Au unaweza ukachukua nyanya moja ukaitafuna, imetoka hiyo. Ukisoma hiyo kitabu Al-Juu, wako watu walikuwa wanakaa hawapati, yani chakula hawapendi kula chakula mpaka wanachukua kidonge cha udongo kidogo, wanatafuna kidogo, tayari wameshiba. Subhanallah. Faida ya 12, zakatul badani ni zaka ya mwili. Faida 13, babu min abwabil janna. Babu min abwabil jannati, kula kidogo ni mlango katika milango ya pepo. Ni mlango katika milango ya pepo. Sasa sungusungu, mbona milango ya pepo tunaijua na majina yake? Shekhe, upo mlango unaokusababisha wewe upate wepesi wa kuingia kwenye mlango wa pepo, ni qillatul akli. Babu min abwabil janna, kula kidogo ni mlango katika milango ya pepo. Hiyo ni faida ya 13. Faida ya 14, qillatul akli sahabatul qalbi. Qillatul akli sahabatul qalbi, kula kidogo ndiyo mawingu yanayoonyesha mvua katika moyo. Moyo wa binadamu huo unahitaji mvua ili umee. Kama hivi tunavyoomba mvua zije zije, baadhi ya mazao yamee. Sasa mwili wa binadamu moyo wake huo unahitaji mvua. Mvua inayoonyesha katika moyo ni nini? Qillatul akli sahabul qalbi. Kula kidogo ndiyo mawingu ambayo yanaonyesha mvua katika moyo wako. Kwa hiyo unapokuwa unakula kidogo, unashinda na njaa, ujue katika moyo wako kuna mvua inanyesha. Subhanal Malikil Qudus. Hiyo ya 14. Faida 15, tajlibu ladhata dhikri. Tajlibu ladhata dhikri, kula kidogo kunaleta ladha ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunaleta tamu. Unaonaje ukishiba wewe? Utakaa kama ilivyokaa, mara umebadilisha mkao, mara umekwenda hivi, mara unataka kukaa juu ya kiti, mara. Lakini ukiwa unakula kidogo inaleta tajlibu ladha dhikri, inaleta ladha ya dhikri. Kila wakati unaona ya Allah, ya Allah, ya unaona raha kumtaja Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana mwezi wa Ramadhani watu wengi wanaingia katika ibada. Kwa nini? Wakikaa bila kula, wakikaa na njaa, wanapata ladha ya dhikri. Allahu Akbar. Uislamu mzuri bwana. Hiyo ni faida ya 15. Ya 16, qillatul aqdi ahsanu min qiyamil layli. Kupunguza kula kidogo ni bora kuliko mtu kufanya ibada ya rakaa mbili za usiku. Mtu kuwa na tabia ya kula kidogo, sambusa yako asubuhi na chai kombe kimoja imetoka. Mchana watafuta nyanya chungu zilizopikwa vizuri nne, edha na kiazi chako cha Ulaya, edha kiazi kitamu au chapati nusu imetoka.
Nasema najua ni mtihani sana, watu hawawezi. Hawawezi, lakini kufanya hivyo qillatul akli ahsanu min qiyami laili. Mtu ambaye anakula kidogo ni bora kuliko mtu anayesimama rakaa mbili za usiku. Kwa sababu hata usiku, ili uweze kusimama usiku vizuri, unatakiwa uwe na tabia ya kula kidogo. Wako watu wengine kwa sababu ya kutaka kupata qiyamu laili walikuwa hawali usiku kabisa, wanaacha hawali kitu chochote wala hawali chochote usiku. Ukifika hawali chochote. Kwa sababu nini? Wapate ile khifatu naum, wapate usingizi laini, usingizi hafifu. Ukila sana shekhe, unataka kula sana tena, ulala wenyewe ukilala sana unalala vibaya, sababu utapumua vibaya. Hivyo. Kwa hiyo faida ya 16, qillatul akli ahsanu min qiyamil layl, kula kidogo ni bora kuliko rakaa mbili za suna za usiku. Faida ya 17, qillatul akli takfi alfarja, kula kidogo ndiyo kufuli ya kuufunga utupu. Ni kufuli ya kuufunga utupu. Kula kidogo ndiyo kufuli inafunga utupu wa mtu. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa hakushiba, mtu anapokuwa na njaa, viungo vyote huwa vinashiba, havihitaji kitu. Lakini mtu anapokuwa kashiba, viungo vina njaa sasa vinahitaji kula. Ndio pamoja na afande, naye anahitaji sasa kuamrisha jeshi, kulia, geuka, kushoto, hatari hiyo. Kwa hiyo anasema qillatul akli takfi alfarja, kula kidogo ni kufuli linaloufunga utupu wa mtu. Ndio maana utaona hata ukichukua mchepuko kwanza anakwambia nikale chipsi kwanza ili apate nguvu. Kwa hiyo tuwe tunakula kidogo. Ibada ambayo watu wengi tunafanyaje? Tunaichukia, tuipendi. Ya 18, tuqilu nauma wa tusahilu sahara. Faida ya 18, tuqilu nauma wa tusahilu sahara. Kula kidogo kunafanya usingizi unakuwa ni mwepesi na kunampa mtu wepesi wa kusimama usiku kukesha. Kula kidogo faida yake kunamfanya mtu anakuwa na usingizi mwepesi na kunamfanya mtu anakuwa ni mwepesi wa kukesha usiku. Huwezi kula kidogo alafu usiku unakesha unasinzia. Ah bana, utakuwa umekula sana. Au una maana kwamba labda hujafanya kailula mchana au umetoka safari umechoka. Hiyo ni faida ya 18. Faida ya 16, hijabu anil amradhi. Hijabu anil amradhi ni kinga ya maradhi mengi. Kula kidogo ni kinga ya maradhi mengi. Kama ambavyo serikali inahangaika kuwaambia watu wajikinge na maradhi mbalimbali, basi kinga number 1 ni mtu kuwa ana tabia ya kula kidogo. Ya 20, nimekwambia nakuletea 20 tu. Ya 20, daabu swalihin. Daabu swalihin, kula kidogo ndio mwendo wa watu wema duniani. Hao wote mnawasikia, hao waliofaulu wote ambao wewe unawajua na usiowajua, walikuwa na tabia ya kula kidogo. Nikuongezee tena faida 21, tuishie 20. Kwa hiyo tunaishia ibada ambayo tunaichukia ni watu kukataa kula kidogo. Kwa ukimwambia Mwenyezi Mungu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'inu, wakati wewe kazi yako ni papapa, unamdanganya Mwenyezi Mungu wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa israfu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.